Leo tuna furaha kukusanyika hapa katika lango la Mweka tukimpongeza ndugu yetu Karim Mohamed Karim kwa uthubutu wake kama Mwarabu wa kwanza kuvunja rekodi ya kukimbia kwa kupanda mlima Kilimanjaro kutoka lango la Umbwe mpaka kileleni na kurudi lango la Mweka ambalo ni lango la kushukia kwa muda wa masaa 19. Safari yake ilianza saa 11 asubuhi na kumalizika saa 6 usiku. Tunampongeza, lakini kabla ya hapo Bwana Mohamed Karim Mohamed alivunja rekodi nyingine kwa kuwa Mwarabu wa kwanza tena kupanda kileleni kwa muda wa masaa 18 mara mbili kutoka base camp ya Barafu kwenda kileleni na kurudi base camp tena na kurudi kileleni kwa muda wa masaa 18. Basi tunampongeza akiwa Mwarabu wa kwanza kuvunja rekodi hiyo, lakini pia tunawakaribisha watu wengine kuja kujichallenge wenyewe na kuvunja rekodi au kuweka rekodi zao binafsi. Sisi kama hifadhi ya Kilimanjaro tunampongeza na tunaona soko la utalii linakuwa na linazidi kupanuka mpaka Uarabuni. Tunawakaribisha sana watu wengine kutoka nchi zingine, maana tumekuwa na rekodi za watu wa kutoka Tanzania na sehemu zingine za Ulaya. Sasa tumeanza kupata rekodi za Waarabu.
All right, so my name is Mohammed Karam. I'm from Jordan, and my motive was here to come try to break a world record on Mount Kilimanjaro. It went great because in the process of preparing to break a record, we ended up breaking another record or starting another record. So far so good. So we succeeded making, I'm the first Arab to summit Kilimanjaro twice in 18 hours and 30 minutes. And then we ended up going towards the record that we came here for, which was running the mountain. And that finished yesterday, actually, and we ended up doing it in 19 hours. Not the one that we were after, but I believe I'm the first Jordanian to do that. So we started the trip on the 22nd. The main trip, that the purpose of it was acclimatization, started on the 22nd. And my first summit was on the 25th, and it was about 4:24 p.m. I summited through the crater, went back to the camp, to Barafu camp. Next day morning, we left at 7, and around 11:15, I was on the summit again next day in the morning and managed to summit again. And the running part happened yesterday. It happened on 3rd of July. Well, actually, the process of you getting the official answer about that is, it wasn't easy at all. Because when we did it, we went down and then we start asking the officials, and they were like, oh yeah, but you cannot just say that, you can claim. So they had to research, they had to search to see if actually I am the first Arab or not. We had to provide evidence, everything with times, all the videos and the photos that we took, the timeline on it, it was matched, and with the stories, and we had to go through a process that lasted for a while. It wasn't just, hey, I'm the first Arab to ever, oh, okay, good, congratulations. So which is great, honestly, because it shows you that the level of integrity. So that now I can say it out loud, and anybody say anything, I'll be like, no, I went through a process to verify this. The message is that they're all welcome to come here and try to break or start new records, because we have a lot of climbers and a lot of mountaineers, and Kilimanjaro is a mountain with endless amount of possibilities. So you can always make a record, you can always break one. And now I made the record in 18 hours and 30 minutes, so they are way more than welcome to break that. That will motivate me to come back and break it again. So I will encourage all of them to come here and just to see the mountain and feel how it is and go for whatever record they feel like they can go for.
Naitwa David Sendimu, ni guide wa mlima Kilimanjaro. Nilifanya kazi na Mohamed kupitia Umbwe Route kwa lengo la kuvunja rekodi ya mlima Kilimanjaro kwa kupanda kwa chini ya masaa 6 au masaa 6.5. Changamoto tulizozipitia ni Mohamed kuwa na spidi kali, especially kutokea Aro kuelekea Crater all the way to the top to Uhuru. Jigawanya kwa makundi ya kama watu wa 6. Mmoja kutoka naye getini Umbwe Geti mpaka Umbwe Kevu, afu akapokelewa na mwingine Umbwe Kevu Barranco, Barranco akapokelewa na mwingine Barranco to Aro, Aro akapokelewa na mwingine mpaka Crater, Crater mpaka kileleni, alafu tukamshusha. Kwa nchini kwao yeye anaweza akawa ni wa kwanza, lakini kwa hapa mpaka sasa bado kidogo, kama ni mtu wa 5 6, kwa sababu kuna ambao waliofanya masaa 9 na waliofanya masaa 8 na waliofanya masaa 7. Ya kwake iko mbali kidogo, ila anatakiwa kazi kwa wakati mwingine.